Ushuhuda wako. Mwisho wa siku kweli utafurahi sana. Anatengeneza ushuhuda wako. Mwisho wa siku kweli utafurahi sana. Sana, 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 sana. Utafurahi sana. Mwisho wa siku kweli utafurahi sana. Sana, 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 sana. Utafurahi sana. Mwisho wa siku kweli utafurahi sana. Oh, giza ni jingi wakati kunakaribia kucha. Kukicha utaona mwanga, utafurahi sana. Tatizo la mtoto naona linakukera sana. Kukicha utapata mtoto, utafurahi sana. Tatizo la kazi jamani linakukwaza sana. Kukicha utapata kazi, utafurahi sana. Sana, sana, sana. Mwisho wa siku kweli utafurahi sana. Wakati mwingine Mungu anakujaribu tu, oh, aone imani yako, aone uaminifu wako, aone utiifu wako, apate utukufu kwako. Aone imani yako, aone uaminifu wako, aone utiifu wako, apate utukufu kwako. Sana, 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 sana. Utafurahi sana. Mwisho wa siku kweli utafurahi sana. Anatengeneza ushuhuda wako. Mwisho wa siku kweli utafurahi sana. Anatengeneza ushuhuda wako. Mwisho wa siku kweli utafurahi sana. Sana, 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 sana. Utafurahi sana. Mwisho wa siku kweli utafurahi sana. Sana, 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 sana. Utafurahi sana. Mwisho wa siku kweli utafurahi sana. Ayubu alipoteza kila kitu chake. Mke wake akamshauri amuasi Mungu. Binadamu watakucheka sana, watauliza yuko wapi Mungu wako? Wewe shikilia imani yako, mwisho wa siku kweli utafurahi sana. Sana, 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 sana. Mwisho wa siku kweli utafurahi sana. Wakati mwingine Mungu anakujaribu tu, oh, aone imani yako, aone uaminifu wako, aone utiifu wako, apate utukufu kwako. Mtetezi wako anatengeneza ushuhuda wako, anapigana vita vyako, mwisho wa siku kweli utafurahi sana. Mtetezi wako anatengeneza ushuhuda wako, mwisho wa siku kweli utafurahi sana. Sana, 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 sana. Utafurahi sana. Mwisho wa siku kweli utafurahi sana. Sana, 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 sana. Utafurahi sana. Mwisho wa siku kweli utafurahi sana.
Rescue me, oh Lord, touch me, oh Lord, oh Lord, touch me, oh Lord. Here I am, back again. Can you see me? Say your word, I believe I'll be changed. I need another chance. Would you please be my God? I lost my way. Come and pick me back. I want to sing my song. Hallelujah. Help me please sing with me. Hallelujah. I'm pushing harder and harder. It's not.
Good morning, peeps. Good morning, Kenya. Happy New Month, peeps. Have a good day, peeps. And that's how our millennial generation is waking up nowadays. Bila kucheck if ana breathe poa, kama anaweza walk out of his bed, ama kama house yake iko in order. Tumesahau, each and every day is a new beginning, which you need to start with the Most High, who is the giver of life. So atashinda online, amesahau purpose yake kwa life. Okay, wait a minute. Anasemanga amejigundua but hajawahi uliza God real purpose yake kwa hii life ni nini. Yes, ameokoka. Yes, anaendanga church daily, but hajui purpose yake ni nini. So status anaijaza kama sako, dot after dot. Update zote za what's trending ni yeye anajua. Corona imefika, ni yeye anajua. Locust ziko Western na Waluhya wanazishambulia, ni yeye anajua. BBI iko Meru, ni yeye anajua. Team Tangatanga, ni yeye anajua. Liverpool ilipigwa, ni yeye anajua. So anakuwa news anchor na ana forget God ndio anchor ya life yake, cause anaweza sink anytime juu ya social media. Anaingia Facebook, pap, anakutana na pic ya Yesu inasema share 10 times and like na blessings zitakufuata kama kivuli. Hajamaliza kushare, anaona erotic pictures of which ni captivating na zina take over mind yake. Ana watch na anaend up kujifanyia madhambi, si unajua kunyonga. Akijua no one is seeing, but we all know God is omnipresent and all knowing. Social media inamuaffect sana. But remember, kuna Bill Gates, kina Mark Zuckerberg, they are billionaires and they are inventors of social media, na wenyewe hata waitumii. There's many things you can do online that can bless many souls. All this happening now, it's God's plan. Ni vile wewe mwenyewe utaichukulia, ni vile wewe utaamua, cause kuna online marketing na kuna vitu mingi sana watu wana earn nazo, and people are getting a living out of it. There are many churches preaching online. Hata hii CU, hii main campus, iko na YouTube channel na iko na Facebook account. Umesubscribe? See, but updates za Gengetone na hip hop ni main notification kwa screen yako. Mboyale na Timothy Mbendo hapa hivi wana push talent zao online cause God ame open eyes yao wakajua positive impact ya social media. Communication inapitizwa na PS wetu pale WhatsApp groups akishare messages ndo mjue church ina happen saa ngapi na ni nini ina happen ECU. But umefocus tu kwa vitu zako. Kuna positive side and in everything that exists in this world ni wewe utaamua. Finally, social media can ruin and it can make you a better person. So we could decide which side you want to take, but God's side is the only road to eternal life. And that was Creativity Ministry.
Moyo wangu wakutamani na kupenda si utani, pendo langu ni la kweli kutoka moyoni.
Baby. Baby, sikubali asilani, mambo yako ya uongo, twawajua wanaume, penzi lako silitaki.
Moyo wangu waumia, ukinibutiki nitalia. Nifanye wako maishani, nitalinda penzi letu.
Sweetie. Usiniite sweetie, mimi